Biblia yako ufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5, tukutane ule mstari wa 3. Chukua Biblia yako kwa haraka kabisa. Yes Lord. Arasa kama ya dai. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Fungua Biblia yako mahali pale. Halafu tutakutana ule mstari wa 3, wa 4. Yes, ongeza volume ya melo. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5, tukutane ule mstari wa 4. Tukutane ule mstari wa 4. Oh my Lord.
Yes.
Nitaanza mimi kwa kusoma pale, alafu msomaji wangu kafungue kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 26. Matendo ya Mitume sura ya 26, alafu Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Nitaanza kwa kusoma mimi. Nitasoma mimi eneo lile, alafu msomaji wangu utatangulia kule kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 26. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amina.
Katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 tunapoanzia ule mstari wa 4. Nimeanza mstari wa 4 kwa sababu ile mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 3 nilishagusagusa huko kwa majuma kadhaa yaliyopita. Kwa hiyo hata nikisoma labda itakuwa ni kwa ajili ya muktadha au context. Lakini kusudi langu leo liko ule mstari wa 4. Liko ule mstari wa 4. Ndio kusudi langu la leo. Mstari wa 4 anasema, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Sasa kwa sababu ya muktadha au context, ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. 3, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Ule mstari wa 4. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa hiyo anaposema hata siku ile iwapate kama mwivi, mtakuwa tayari mnafahamu ni siku gani. Inasemekana katika ule mstari wa pili, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Mstari wa 4 anasema, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema bali ninyi ndugu, kwa maana ya kanisa, wale wote walioamini, waliookolewa, wanaoamini katika Kristo. Maandiko yanasema ninyi hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa hiyo siku ya Bwana itakapowajia wengine kama mwivi, au itakapowapata kama mwivi ajavyo usiku, kwa walio wana wa Mungu, kanisa la Mungu, maandiko yanasema siku ile haitowapata hao, au haitotupata sisi, au haitowapata ninyi kama nini? Kama vile mwivi. Kwa lugha nyingine, Bwana haji kwa kanisa lake kama nani? Kama mwivi. Atakuja kama vile mwivi kwa hao walioko wapi?
Gizani.
Walioko wapi?
Gizani.
Walioko wapi?
Gizani.
Walioko wapi?
Gizani.
Yes. Kwa wale walioko gizani, siku ya Bwana kwao itakuja kama vile mwivi ajavyo usiku. Lakini kwa hao walio katika nuru, maana yeye ndiye nuru, hao walio katika hiyo nuru, siku hiyo haiwezi kuwapata wao kama nani? Kama vile mwivi. Hallelujah.
Amina.
Okay, sasa sikufundishi juu ya habari ya siku ya Bwana, ila ninachotaka kufundisha mchana wa leo, sema simo gizani.
Simo gizani.
Rudia tena, simo gizani.
Simo gizani.
Rudia tena, simo gizani.
Simo gizani.
Kwa hiyo ukaulizwa leo mchungaji amefundisha nini, sema amefundisha simo gizani.
Amen.
Rudia tena, simo gizani.
Simo gizani.
Rudia tena, simo gizani.
Simo gizani.
Yes. Hicho ndio kitu nataka kufundisha leo. Kila mmoja leo anapaswa ajue ya kwamba hayuko wapi?
Gizani.
Hayuko gizani. Sema tena, simo gizani.
Simo gizani.
Unaweza ukasema mchungaji, hiyo ina maana gani sasa, ama ina umuhimu gani? Nakwambia ina umuhimu mkubwa sana, maana usilolijua linaweza likakuangamiza. Haleluya. Na lile unalolijua unapaswa kulishika sana na kuliishi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Utakapoelewa na kushika na kufahamu ya kwamba mimi simo gizani kwa sababu ninamwamini Yesu, sikiliza, hapo ndipo uponyaji wako unapoanzia.
Amen. Amen.
Je, kama unanielewa sasa?
Ndio.
Uponyaji wako unaanzia hapo, kwa wewe kuelewa ya kwamba haumo wapi?
Gizani.
Haumo gizani. Ukishajielewa na kujipambanua ya kwamba mimi simo gizani, ngoja nikwambie kinachotokea. Kinachotokea ni kwamba mbingu na nchi zinatambua hivyo kupitia utambuzi wako. Na ndio maana hata unapookoka ni lazima utambue ya kwamba umeokoka, na unapotambua ya kwamba umeokoka, maandiko yanasema ni lazima ukiri kwa kinywa na kuamini wapi? Moyoni mwako.
Moyoni.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Lazima ukiri kwa kinywa chako na uamini wapi?
Moyoni mwako.
Moyoni mwako. Kwa maana nyingine ni kwamba kile unachokiamini katika moyo wako unapaswa kukikiri kwa nini?
Kwa kinywa.
Kwa kinywa chako. Oh my Lord, my God. Si kama unanielewa sasa?
Ndio.
Hiyo ni kanuni ya wokovu. Yeyote aliyeokolewa vile alivyoamini moyoni mwake anapaswa kukiri vile kwa kinywa chake.
Ya.
Sasa naomba unisikilize. Haujakiri kwa kinywa, hauna wokovu. Maandiko yanasema maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Hata kupata nini?
Haki.
Hata kupata haki. Naomba unisikilize. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini?
Haki. Wokovu.
Hata kupata wokovu. Unaelewa?
Ndio.
Ninaposema kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu, unapaswa uweze kuelewa sio wokovu tu ule ambao ni kwa maana ya kwamba umeokolewa, umetoka kwa shetani, umeingia kwa Yesu, sasa wewe ni mwana wa ufalme. Ni wokovu wa kila namna. Sema wokovu wa kila namna.
Wokovu wa kila namna.
Ngoja nikwambie jambo. Nimekuwa nikishuhudia sana, na hii huwa ninaisema sana hapa. Unakuta mtu yuko anatembea, alafu akishtuliwa na jambo au akipata kujikwaa akataka kuanguka vibaya sana. Watu wengi wamekuwa wakishtukia tu wanasema, mama nakufa. Umewahi kusikia hiyo?
Ndio.
Imewahi kukutokea?
Ndio.
Unashtuka, mama nakufa,
Ndio sana.
mawe ndafuye. Sasa sijui lugha zingine ningeongeza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ile huwa ni hatari sana. Ile huwa ni nini?
Hatari sana.
Aha, ile huwa ni hatari sana. Ukapata mshtuko Alafu kinywa chako kikalia mama na kufa. Nilishakwambia mama yako pamoja na kwamba ni Mungu duniani, lakini hana wokovu. Hawezi kukuokoa.
Sawa.
Hawezi kukusaidia. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Uliza ni wangapi waliookolewa na mama zao katika mazingira kama hayo. Hata kupikia chakula utakula, atakupa manyonyo utanyonya kwa sababu ni mtoto wake. Zaidi ya hapo hana la ziada. Hana uwezo wa kuongeza hata ncha ya kucha kwenye mwili wako. Hana uwezo wa kukuongezea hata idadi ya nywele moja. Hallelujah.
Amen.
Very good. Sasa ngoja nikwambie, si salama sana. Nilijifunza kutoka kwa babu yangu na hata bibi yangu pia. Mara nyingi ilikuwa likitokea jambo la kushtua, la mshindo, unasikia anatamka, yani ile sauti unasikia kwa ujasiri, unasikia anasema Bwana Yesu. Siku moja pia niko nyumbani, niko na mama yangu, kuna tukio moja baya sana lilitokea. Nilisikia mama yangu akipaza sauti moja tu akisema Bwana Yesu. Alafu kilichopaswa kutokea akikutokea vile kilivyotakiwa.
Tokea. Amen.
Hakuongeza neno, ilikuwa ni kuita hivyo mara moja tu kwa nguvu na sauti kuu ambayo unaisikia ndani yake imebeba kitu. Unajua, unaweza ukatamka neno Bwana Yesu, alafu ndani ya ile Bwana Yesu kuna maneno zaidi ya 1000 uliyoyaamuru kutokea. Sio, unanielewa sasa?
Ndio.
Lakini kinywa chako kimeweza kubeba tamko moja tu, Bwana Yesu. Hallelujah.
Amina.
Okay, nakumbuka story hii alinihadisia babu yangu tena miaka ya nyuma sana. Miaka ile mtu anayemiliki baiskeli ni tajiri sana, na pikipiki zilikuwa zinamilikiwa na mapadri wa Kikatoliki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa siku moja, kwa sababu yeye alikuwa na fedha, alikuwa na baiskeli mbili. Baiskeli moja akawa anaendesha yeye, baiskeli nyingine anaendesha mke wake. Sasa mke mbele, yeye nyuma, wako wanaendesha baiskeli, anaendesha baiskeli. Sasa miaka ile ulimwengu haujaendelea sana, madaraja hakuna, lakini mito ipo. Kwa hiyo wananchi wakawa wanatumia miundombinu yao kutengeneza madaraja. Unaelewana sasa?
Ndio.
Sasa kuna mto mmoja walikuwa wako wanavuka, limewekwa tu chuma kirefu sana. Kwa hiyo mnaotaka kuvuka kwenda ng'ambo lazima mpite hapo. Kwa hiyo ni kanjia kapana kadogo tu, kama vile upana wa taruma la reli. Mnaelewa yale mataruma ya reli? Yes, upana ule. Kwa hiyo mnapita hapo. Kwa hiyo wale wote wenye hofu hofu, daraja kama hilo hufanye nini?
Wapi?
Upite. Sasa walikuwa wana mazoea pia ya kupita hapo, ilikuwa ni njia yao. Kwa hiyo ni waendesha baiskeli wazuri, kwa hiyo wanapita hapo. Sasa saa wako wanapita, siku hiyo sijui ilikuwaje, bibi mbele, babu nyuma, kila mmoja kwa baiskeli yake, wako katikati mwa kale kadaraja, na ni mto mrefu sana kwenda chini, na ni maporomoko marefu sana, lakini ndio njia, hamna jinsi, mnataka kubali, lazima mpite hapo. Wako wanapita pale, saa wanapita, tairi ya mbele ya bibi yangu ikafanya nini? Ikacheza. Kumbe ilipocheza ile tairi ilikuwa imepasuka, na unajua tairi ya baiskeli ikipasuka inafanya nini?
Nacheza.
Kwa hiyo mtu anakwenda mzima mzima kufanya nini? Kudumbukia.
Aliyekuwa nyuma aliita tu kwa sauti moja akisema, Bwana Yesu. Yule aliyekuwa anaanguka, si mtu umepanda baiskeli,
Ndio.
unatakiwa uondoke nayo, lakini ilishangazwa kwamba ile baiskeli iligeuka.
Amen.
Yule aliyekuwa anaanguka wakati anaporomoka akashika tairi ya nyuma ya baiskeli, alafu lile daraja kale kachuma kakanasa baiskeli ile kwenye tairi ya mbele kwa mbele hapa, pam, kanasa. Kwa hiyo mwanamke ananing'inia tu hewani hivi na bembea yake ni nini? Ni baiskeli.
Haya, maskini.
Tazama chini hivi, huo mto kuna viboko, kuna mamba huko. Aliyekuwa nyuma aliita tu Bwana Yesu, na alipoita Bwana Yesu, kanjia ni kembamba, kwa hawezi kusonga kwenda mbele, analazimika kutafuta namna ya kusimama pale pale, arudishe ile baiskeli nyuma walikotokea, ili huo muda wote mtu amening'inia na ameshikiliwa na tairi iliyopasuka mbele, imeshikiliwa tu sehemu ndogo sana ya daraja imeshikilia, halafu huko kuna mwanamke wa kilo ananing'inia. Babu akarejesha baiskeli yake nyuma, akaacha ameitupa huko, anakuja sasa speed kuja kuokoa mke wake anayefanya nini, anayening'inia. Akafika pale, hakuna cha kelele. Oh, sijui mama akiwa huko unapata shida, huwa kuna kelele. Hapakuwa cha kelele, utulivu hali ya juu sana. Akaenda kwa ile baiskeli, ambaye mke wake, wewe shika hivyo ulivyoshika, shika zaidi. Akashika, akajikokota, mwanaume akalala kwenye ile mbao, kile chuma, akapeleka mkono wake mpaka kufikia mkono wa mke, ambia tunakuja taratibu taratibu, mpaka yule mama akafika juu, kisha akaokolewa na wakarejea. Huo ushuhuda wa jukuu tumeukuta. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wamefanya hivyo wakiwa bado ni vijana, sawa? Wanaendesha nini?
Maskini.
Baiskeli. Lakini katika umri ambao tunakuwa mpaka tunamaliza masomo tunaukuta nini? Huo ushuhuda.
Amen.
Si unanielewa sasa?
Amen.
Na kila tuliposhuhudiwa na kuhadisiwa hilo ni kama tunaiona picha. Na hata hivi ninavyokuhadisia ni kama ninaliona nini?
Picha.
Tukio. Akaita tu Bwana Yesu na wokovu ukafanya nini? Ukapatikana. Hallelujah.
Amen.
Ya, unaweza ukaitumia hiyo na wewe unaweza ukajifunza na ukaanza kutumia jina la Yesu leo.
Amina.
Itakusaidia. Itakusaidia. Maana maandiko yanasema hapana jina jingine litupasalo wanadamu kuokolewa isipokuwa.
Bwana jina la Yesu.
Okay, maandiko mnayajua?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo saa yoyote unayohitaji wokovu wa namna yoyote, ita nini?
Jina la Yesu.
Ita jina la Yesu.
La Yesu.
Je, kama unanielewa?
Amina.
Ita Bwana Yesu. Maandiko yanasema bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Sikiliza ule mstari wa 3, anasema hivi: wakati wasemapo watu gani? Hao ambao hawako katika Yesu.
Ndio.
Wakati watakaposema ya kwamba ni amani na salama, ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla. Unasikia hiyo?
Ndio.
Anasema asili ya uharibifu huja nini? Huja ghafla. Sikiliza. Sawa, wanaendesha baiskeli hawa, hawakupanga tairi ipasuke, hawakupanga kama kuna kitu mtu atadondoka hapo kama anaigiza kuning'inia. No, ilikuja nini?
Ghafla.
Ghafla. Hiyo ndio kanuni ya uharibifu. Kanuni ya nini?
Ya waharibifu.
Ya uharibifu. Saa mtu asiyekuwa ndani ya Yesu anaposema ni amani na salama, kwa nini aseme ni amani na salama? Kwa sababu ndivyo macho yake ya mwili na damu yanavyoona. Si unanielewa sasa?
Ndio.
Sawa asemapo ni amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Saa dunia itakaposema ni amani na ni salama, sikiliza, ni saa ya hatari sana kwa walioko rohoni. Ni saa ya hatari sana kwa ulimwengu. Bora uone ulimwengu unalalamika hakuna amani, hakuna furaha, Hakuna utulivu. Sikiliza, uharibifu ujue haujafika bado. Lakini saa dunia itakapoanza kutangaza ni amani, ni salama, ni utulivu, ni saa ya kula na kunywa, ni saa ya kuvunja vyupa, maandiko yanasema hiyo ndio saa ya nini?
Sawa.
Hiyo ndio saa ya uharibifu. Na maandiko yanasema uharibifu huja ghafla.
God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Uharibifu huja ghafla. Okay, naomba unisikilize vizuri. Kwa nini itakuja ghafla? Kwa sababu kila mmoja atakuwa anaamini ya kwamba ni amani na ni salama. Sawa sawa. Wakati dunia inaimba ni amani na ni salama, kila mmoja ana furaha. Saa hiyo pesa si ngumu tena kupata, inapatikana kirahisi, watu wote wanamwagilia moyo. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Sikiliza, sikiliza kwa makini. Maandiko yanasema hapo ndipo Bwana atakapokuja kama nani?
Kama mwizi.
Kama nani?
Kama mwizi.
Kama mwivi. Lakini atakuja kama mwivi kwa watu gani? Kwa hao wasemao ya kwamba ni amani na nini? Ni amani na salama.
Salama.
Ni amani na nini?
Na salama.
Na salama. Usipokee amani na salama inayotolewa na nini? Na dunia. Sijui unanielewa sasa?
Ndio.
Amani na salama inatakiwa kupatikana wapi? Ndani yako. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu mtu mmoja amesema kwa Yesu. Ngoja nikwambie, hizi lugha na zenyewe pia waga ni nzuri lakini sio nzuri. Mtu mmoja anasema amani na salama ni kwa nani? Ni kwa Yesu. Ni kwa Yesu, si ndio? Very good, ni kwa Yesu, si ndio?
Ndio.
Come on, kanisa nazungumza na wewe, ni kwa Yesu, si ndio?
Ndio.
Yesu yuko wapi?
Ndani yangu.
Very good. Kwa hiyo unaposema ni kwa Yesu, lazima ujue unaongea Yesu gani? Yesu aliyeko mbinguni au Yesu aliyeko ndani yako?
Aliyeko ndani yangu.
Very good. Kwa hiyo ndio maana amani inatakiwa patikane wapi?
Ndani yangu.
Na salama inatakiwa patikane wapi?
Ndani yangu.
Ndani yako. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Amani ipatikane ndani yako na salama ipatikane ndani yako. Maana maandiko Yesu anasema, kwa maana amani ni wapayo mimi, sio kama ulimwengu ufanyavyo nini?
Hapana.
Unaelewa sasa?
Ndio.
Kwa hiyo usiongozwe na amani ya ulimwengu wala shwari ya ulimwengu wala salama ya ulimwengu. Unatakiwa uongozwe na ile amani na shwari na salama ambavyo Bwana amefanya nini? Amekupa. Kuna mtu ananielewa?
Ndio.
Sikia, hata uwe na wingi wa fedha kiasi gani, kama ndani yako hakuna amani ambayo Bwana amekupa, hauko salama. Sio, unanielewa?
Ndio.
Haijalishi unapata faida kiasi gani kwa biashara, hauko salama. Ujue uko unatembelea amani ya nini? Ya ulimwengu. Amani na salama yako ni kwako wewe, ndani yako, maana huko ndiko zinakobubujika chemichemi za nini? Za uzima.
Amen.
Si kuna mtu yuko ananielewa?
Ndio.
Sasa nimesema nafundisha nini leo? Nimesema nafundisha nini?
Simo gizani.
Nini?
Simo gizani.
Yes. Kuna watu waisha sahau tayari. Yaani kuna mtu hapo hayupo tena. Hana kumbukumbu. Ndio maana nikasema kamata daftari yako na kalamu yako na karatasi, andika. Simo gizani. Rudia tena, simo gizani.
Simo gizani.
Nimekwambia ukiondoka leo hapo ukafika mtaani au nyumbani, watu wakasema leo somo lilikuwaje, waambie simo gizani.
Yes, simo gizani. Ndio.
Sasa sikiliza, usimwambie mtu ya kwamba mchungaji amesema ya kwamba hatumo gizani, unakosea, sijafundisha hivyo. Sawa sawa. Mwambie mtu simo gizani. Somo la leo ni nini? Simo gizani. Alafu wakati huo unakuwa unatabasamu. So unasema simo gizani umenuna kwa sababu ya njaa.
Ndio.
Unasema simo gizani alafu unafanya nini?
Natabasamu.
Kila mmoja tabasamu, sema simo gizani.
Amen. Simo gizani.
Kwa tabasamu sasa, simo gizani.
Simo gizani.
Very good, sijaona tabasamu. Sema simo gizani.
Simo gizani.
Yes, unamwambia mtu simo gizani huku ukiwa unafanya nini?
Natabasamu.
Unatabasamu. Hallelujah.
Amina.
So unaongea simo gizani alafu umenuna.
Yaani sura yenyewe tu inatangaza giza.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yeah, unasema simo gizani huko unafanya nini?
Natabasamu
Unatabasamu. Na kama simo gizani, basi siku ya Bwana kwangu haiji kama nini?
kama mwivi,
Kama mwivi. Sasa nisikilize kwa makini sana. Wakati Paulo anaongea na kanisa la Tesalonike juu ya habari hizi, alikuwa anazungumzia juu ya habari ya siku ya kuja kwa Bwana. Walioko gizani itakuja kwao kama vile mwivi ajavyo. Lakini ninyi, kwa maana ya sisi, hatumo gizani hata siku ile itupate kama nini?
Kama mwivi.
Okay, sasa nataka uwaze ufikiri pamoja na mimi mambo haya. Kama Bwana mwenyewe aliyemuumba wa mbingu na nchi, siku yake kwetu haiji kama itakavyokuja kwa hao walioko gizani. Wananielewa sasa? Shetani aliumbwa na nani?
Mungu ndio.
Tunaelewana sasa? Okay. Sasa kama hata Bwana mwenyewe hana jambo la kunificha, hana jambo litakalokuja kwangu kwa ajili ya kunishtua au kufanya nini, kunivamia au kunipa taharuki, kama Bwana mwenyewe aliyemuumba mbingu na nchi na kila vijazavyo vinavyoonekana na visivyofanya nini, sijui unanielewa?
Visivyoonekana, ndio.
Shetani ni nani hata mambo yake kwangu yaje kama nini?
Kama mwivi.
Yaje kama nini? Wangapi mmenielewa? Very good. Naomba unisikilize. Kuna jambo moja ambalo shetani huwa analitumia kama silaha ya kuumiza watu, hasa wanaoamini. Mara zote huwa anaondoa ile awareness, ule utambuzi. Anakuondolea nini? Utambuzi. Utambuzi wa wewe kujielewa ni nani na uko wapi. Atakufanya uishi kawaida kama wanavyoishi watu wengine, uone kawaida kama wanavyoona watu wengine, ufikiri kawaida kama wanavyofikiri watu wengine, ili saa anaposhambulia na wewe uharibike kama wanavyoharibika watu wengine.
Wengi wengi wengine.
Naomba unisikilize vizuri. Hana nguvu za kukuzuia na kukufanya uwe hivyo, ila ana uwezo wa kukushawishi ukajiona hivyo na ukaishi hivyo na ukakaa hivyo maisha yako yote. Na ndio maana kanisa hili mmezoea kunisikia nikisema wewe si mtu wa nini?
Wa kawaida, wa kawaida.
Wewe si mtu wa nini? Sikia, huwa siliongei hilo kama mjinga, huwa naliongea hilo kwa sababu ninataka siku zote ujiambie hivyo, ya kwamba kama walivyo watu wengine, mimi siko kama wao.
Amen. Wengine. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Vile wanavyoona wao sivyo ninavyoona mimi. Anza kwa kusema hivyo, maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu.
Wokovu,
Nimekwambia unapozungumza neno wokovu, na maana ya kwamba wokovu kwa maisha yako kila nini? Kila eneo, sema kila eneo la maisha yangu ni wokovu.
kila eneo la maisha yangu ni wokovu, hata mwendo wangu ni wokovu.
Hata mwendo wangu ni wokovu. Kuna mtu bado hajanielewa, kuna nafsi bado hazijashika niko nataka kusema nini. Niko ninakueleza haya ili ujue ni nini kitu gani sahihi cha kutamka wakati gani, majira gani. Saa ambayo majira ya ulimwengu yanakuambia ya kwamba leo unakufa kwa njaa. Unanielewa?
Ndio, kwa njaa.
Leo unakufa kwa nini? Na ni kweli ukitazama ndani huna hata robo kilo ya unga. Hauna chochote. Alafu saa hiyo majira nakwambia leo njaa itafanya nini? Itakunyoosha. Usitoke nje ukasema leo njaa itaniua.
Sawa, ndio.
Sijui kama unanielewa. Kwa sababu tayari umetengenezewa mazingira ya kuamini ya kwamba leo njaa itafanya nini? Itakunyoosha. Na mazingira ndivyo yanavyosema, nyakati ndivyo zinavyosema, majira yanasema hivyo. Na ukijitazama hauna kulia, hauna nini, hauna kushoto, huna pa kugusa wala pa kupapasa. Kwa hiyo utajihisi unalazimika kusema leo umusi nzara iranyicha.
Ya.
Kama unanielewa sasa?
Ndio.
Sikiliza nikwambie. Ni kwa sababu Ibilisi anajua kanuni ya wokovu. Anajua kwa moyo wako utaamini, alafu kwa kinywa chako utakiri. Na ukikiri maana yake ni kwamba uhalisia wa ule ukiri unafanya nini?
Amen.
Unatokea.
Amen. Amen.
Halo?
Hello.
Unanielewa sasa? Kwa hiyo shika hiyo kanuni.
Ndio.
Saa ambapo dunia inakuonesha ni hatari, hauna chochote cha kutegemea, hauna haja ya kuongea lugha ya nini? Ya dunia. Come on. Maandiko yanasema hivi, kati ya uhai na chakula kipi bora?
Uhai.
Si unanielewa?
Ndio.
Kati ya mwili na mavazi kipi bora?
Mwili.
Kwa hiyo kati ya kupata mwili na mavazi bora ukose nini upate nini?
Ukose mavazi upate mwili.
Si unanielewa?
Ndio.
Ya unaweza ukasema ya kwamba sina nguo, sina nini. Mungu anasema okay, basi tukunyang'anye mwili tukupe nini? Tukupe nguo, si ndio?
Nguo.
Si ndio?
Uhai. Ndio.
Si unanielewa? Lazima uelewe kanuni za ufalme wa Mungu. Halo?
Hello.
Saa dunia inakwambia hauna nguo ya kuvaa, unatakiwa uiambie mwili wangu ni bora kuliko nini?
Mavazi.
Hujaelewa wewe.
Amen.
Maandiko yanasema mwili ni bora kuliko mavazi.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo saa unalalamika ya kwamba hauna nguo ya kuvaa, saa dunia inakueleza ya kwamba wewe ni wa hivyo hivyo, unaga nguo mpya hata siku moja, unapaswa uiambie lugha nyingine. So unaona watu kadhaa wamependeza, katika wale watu kadhaa wewe tu ndio umevaa nguo ya ajabu ajabu. Unaanza kutoa maneno ya ajabu. Sikiliza, yale maneno wala yakusaidii sana, yanakufanya kuwa zaidi maskini kesho.
Kweli.
Na naelewa?
Ndio.
Yes. Kwa sababu kile unachokiongea ndicho utakachokutana nacho.
Ndio.
Wewe endelea tu kusema mimi ni wa hivi hivi, sipati hata nguo mpya, sipati hata nini, sipati hata nini. Saa mwili wako unasema ni saa ya kupata nguo mpya, ndio saa unatakiwa uambie mwili wewe ni bora kuliko nini, kuliko mavazi. Una demand nguo mpya kwa sababu una afya. Ngoja malaria ikutembelee. Unatamani waliopendeza kwa sababu una afya, haujawekewa drip ya maji.
Ndio. Kweli baba, kweli.
Kwa waulizi walioko hospitali wakiwa na drip za maji mkononi, peleka nguo mpya uone.
Si kitu kweli baba.
Peleka nguo mpya kwao uone.
Hamna kitu.
Wakipata hata nguvu ya kuinua mkono wataichukua kutupia usoni.
Ndio.
Hawana kazi nayo. Kwa sababu kilicho bora kuliko hiyo nguo hakiko sawa.
Yeah. Sawa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Sasa hebu saa ukiwa unatafakari nilichokisema hapo kwenye Wathesalonike wa kwanza, nataka ujue, narudia tena, haumo gizani. Sema simo gizani.
Simo gizani.
Na kwa sababu haumo gizani, lolote lililo la giza halina haki na wewe.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Maana wewe si wa dunia hiyo. Kwa nini wachawi wajihisi wana haki juu ya maisha yako? Ni kwa sababu nafsi yako na roho yako na mwili wako havijaongea lugha moja.
Yes.
Havijasema simo gizani.
Gizani. Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Ngoja nikwambie. Yaani saa ambayo nafsi yako itaelewa kutoka rohoni mwako na kinywa chako kikakiri na kusema simo gizani, hakuna nguvu ya giza itakayokukandamiza. Haipo. Okay. Ngoja tukasome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume nilisema sura ya 26, si ndio?
Ndio.
Okay, tusome Matendo ya Mitume sura ya 26. Tusome ule mstari wa 18. 18.
Okay.
18.
18 nasema wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Kila mtu tazama Biblia yako vizuri. Tazama Biblia yako vizuri. Na wewe msomaji, kaa mkao mzuri. Kaa mkao mzuri. Weka sauti yako katika mamlaka yake.
Okay. Biblia inasema
Subiri. Kila mmoja alishafika mstari wa 18. Matendo ya Mitume 26. Okay.
Msomaji subiri.
Biblia inasema wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza.
Okay. Sawa, asante, asante, asante. Acha nisome mwenyewe. Acha nisome mwenyewe. Mmeshafika kila mmoja? Matendo ya Mitume 26:18. Nataka muone hicho kitu kilichoko hapo. Nataka muone hicho kitu kilichoko hapo. Very good. Okay, nitasoma. Sikiliza. Anasema wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo akiwa anazungumza na mtume Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Tunaelewana sasa? Hapa ni mara ya kwanza toka kuzaliwa Sauli au Paulo anakutana na nani? Anakutana na nani?
Yes.
Listen, these people are not here. Hivi mko hapa kweli? Najua shetani waga ni mjanja, akishajua kuna vitu vya msingi huwa kuna hali fulani anaiweka kwa watu wengine, mtalalalala nasinzia tu, wengine mawazo hayako hapa ila mwili wako uko hapa. Kwa hiyo hata tukisema haleluya unakuja kuitika, wenzako waishaitika. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unashtuka watu wamemaliza amen, yaani wakati wanamaliza neno wanasema amen. Kwa ukasikia sauti kama hizo, jua alikuwa hayupo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka utazame ile eneo vizuri. Ni kwa mara ya kwanza Yesu Kristo anaongea na Sauli ambaye ni mtume Paulo. Sawa sawa. Na hapa Yesu anampa Paulo kazi ya kufanya. Anamuita kumpa wajibu wa kufanya nini? Wa kufanya kwa kanisa. Anamwelekeza wajibu wake kwa kanisa. Nataka uyasikilize haya vizuri. Anamwambia kazi ambayo anampa Paulo kuifanya ni hii: kuwafumbua watu macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Ndio maana katika Wathesalonike Paulo anasema wale ambao ni kanisa la Bwana hawako wapi? Hawako gizani. Kwa nini? Kwa sababu waliisha geuzwa, wameliacha giza na wameingia katika nini? Katika nuru. Kwa hiyo na anasema moja ya kazi alizopewa ni kuwageuza watu. Kwanza wafunguliwe macho wapate kuona, pili awageuze watoke gizani waielekee nini? Waielekee nuru. Pili akasema, tatu akasema waziache nguvu za nani? Za shetani. Kwa hiyo unapokuwa umeelekezwa katika nuru au unapofanyika wewe ni mtoto wa nuru, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kabla ya hapo ulikuwa chini ya mamlaka ya aina ya nguvu fulani. Kuna nguvu ambazo ulikuwa chini yake. Maandiko yanasema nguvu za shetani. Sasa anasema saa unapokuwa katika nuru, na kuomba unisikilize vizuri, anasema unawajibika kujua na kuelewa ya kwamba tokea muda huo nguvu za shetani hazina tena kibali juu yako. Si kwa sababu kuna mtu aliyezizuia, ila kwa sababu wewe uliyehamishwa, uliyebadilishiwa uelekeo, unajua ya kwamba saa hii sielekei tena gizani, ninaelekea wapi? Nuruni. Au niko katika nini? Niko katika nuru. Naomba nisikilize. Nguvu za shetani zinapokukuta katika nuru, kwanza asikudanganye mtu ya kwamba haziwezi kukukuta hapa, zina uwezo wa kukukuta hapo. Tunaelewana sawa sawa? Lakini hazina mamlaka na wewe katika eneo ulilopo. Halo?
Hello.
Okay, labda hunielewa. Unajua kama makanisani kuna wachawi?
Ndio.
Unajua kama makanisani kuna majambazi? Alright. Si wauaji hao wote? Okay, ulishaona wakifika hapa kanisani wanaanguka kwa sababu ni wana nguvu za shetani. Au wanapata vichaa wanashindwa, si wanakaa ni watulivu kabisa. Tena wengine wanajifanya wasikivu wa neno kuliko hata wewe.
Si unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri.
Ndio.
Nguvu za shetani hazizuiliwi mahali popote kufika. Halo?
Hello.
Halo?
Ndio.
Zinafika popote, mpaka kwenye enzi ya Mungu zinafika. Unanielewa sawa sawa? Kwa sababu huyo ibilisi, huyo shetani unayemzungumzia wewe, anafika mpaka kwenye enzi ya nani? Ya Mungu. Petro anamuita mshtaki wa nani? Mshtaki wa hao ndugu. Anatushtaki wapi? Anatushtaki mbele za nani? Mbele za Baba usiku na nini?
Mchana.
Usiku na mchana. Unanielewa? Kwa hiyo huyo ibilisi anafika mbele za Baba usiku na nini? Na mchana. Atashindwa kufika mbele yako? Eh? Yes, you have to know that. Unahitaji kujua hilo, ya kwamba mbele yako anaweza akafika, kwenye mji wako anaweza akafika, kitandani kwako anaweza akafika, kwenye biashara yako anaweza akafika. Lakini swali ni je, alishapewa mamlaka? Je, ana kibali? Ana haki ya kufanya chochote nyumbani kwako? Ana haki ya kufanya chochote kwenye biashara yako? Ana haki ya kufanya chochote kwenye mwili wako? Hello?
Hello.
Hana haki. Na ndio maana huwa anatafuta haki. Unajua haki anaipata wakati gani? Haki anaipata ule wakati ambapo wewe unashawishika na kuanza kuongea lugha zinazompa yeye haki. Sijui kama mko mnanielewa. Nimekupa mfano mmoja hapa. Anaweza akafika nyumbani kwako akakupiga kweli, huna hata robo kilo ya unga ndani, na siku hiyo njaa imeanza na wewe toka saa 10 za alfajiri. Si umeelewa? Tumbo linapepea kwa sababu hutaki hata saa 2 asubuhi ifike, sababu huna hata tumaini. Unajiuliza hata hiyo asubuhi ikifika nitafanya nini? Kwa hiyo yumo ndani anatengeneza nini? Anatengeneza mazingira ya wewe kuzungumza lugha aliyokupa. Uzungumze lugha ya sina kitu, uzungumze lugha ya leo itaninyosha, uzungumze lugha ya leo siku ya leo itakuwa ndefu sana. Si unanielewa sasa? Hizo lugha ndizo zinazompa nini? Ndizo zinazompa haki sasa ya kuanza kufanya operation ndani ya nini? Ndani ya maisha yako kwa siku hiyo. Ndio maana Bwana akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani utakuwa ni mtu wa Mungu lakini utaangamizwa na Mungu wako anafanya nini? Anaona. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua haki. Anatembea kwa haki na kwa kanuni. Akishakupa maarifa, akishakupa ujuzi, anakutegemea kutumia ile maarifa na ule nini? Na ule ujuzi. Saa adui amekuja, tumia maarifa na utumie ujuzi na ufahamu ambao Bwana amefanya nini? Amekupa, ili usiangamizwe. Kwa sababu usipotumia maarifa ambayo Bwana amekupa, adui akija kukuangamiza, usidhani ya kwamba Bwana ataingilia kati. Mwache ni wa kwangu. Oh, hana haki hiyo. Hata Mungu hana haki ya kuingilia maisha yako. Si kama unajua hilo. Unajua kwamba hata Mungu hana haki ya kuingilia maisha yako.
Ndio.
Ni mpaka pale unapompa kibali.
Ndio.
Halo? Na ndio maana wokovu tunautangaza kama watu wanaopiga kampeni za siasa.
Hello.
Tunaelewana sawa sawa?
Ndio.
Ni ili watu watoe kibali cha ufalme wa Mungu kufika wapi? Kufika kwenye maisha yao. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Yes. Maana hana haki ya kumvamia kila mmoja, okoka, okoka, okoka. Hana haki hiyo. Haleluya.
Amen.
Hana haki hiyo Mungu. Na ndio maana ni lazima tupige kampeni. Lazima tuitangaze Injili. Maandiko yanasema lazima tueneze habari njema. Watu wakubali ya kwamba hapa kuna habari njema, hii ni njema. Watu washawishike, watu wapokee na wasikie, wakiwa tayari sasa kupokea na kuingia katika ufalme. Tuwafundishe kanuni za ufalme.
Yeah.
Sijui kama unanielewa sasa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unawajibika sana kwa asilimia kubwa kuhakikisha maisha yako yanakuwa salama, na wewe unakuwa salama, mji wako unakuwa salama, watoto wako wanakuwa salama. Kwanza ni kwa kuanza kujua ya kwamba haumo wapi, haumo wapi, haumo gizani.
Gizani. Gizani.
Na kama haumo gizani, basi chochote kilicho cha giza hakina haki na nini na maisha yako sehemu yoyote.
Hakina haki juu ya maisha yako katika eneo lolote. Kuanzia mwili wako, shetani hana haki nao. Lakini ngoja nikwambie, usidhani kwamba atashindwa kuutembelea. No. Sasa hivi shetani ana kibali cha kufika kila mahali. Hayuko kila mahali, ila anaweza kufika kila mahali. Aliyeko kila mahali ni Bwana. Yeye ndio mwenye uweza huo. Na watu hawajui shetani ni kiumbe kidogo tu. Na nilishagawaambia ya kwamba katika ufalme wa giza kuna viumbe vibaya kuliko hata nani?
Hata shetani.
Kuliko hata shetani. Soma kitabu cha Yuda. Kuna malaika wabaya, wakatili, waharibifu kuliko hata shetani. Na hao Mungu hakuwapa ruhusa ya kutembea. Biblia inasema wamefungwa. Wamefanya nini? Wamefungwa. Kwa hiyo shetani anaweza akafika maeneo mengi, lakini hana haki na hayo maeneo mpaka atakapopewa hiyo nini? Hiyo haki. Na cha kwanza cha kumnyima haki ni wewe kuanza kutambua na kujua na kusema ya kwamba simo wapi?
Gizani.
Simo gizani. Sema simo gizani.
Simo gizani.
Na kama haumo gizani, basi hakuna chochote kilicho cha giza kinachostahili kuwa na sehemu yoyote juu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haumo gizani. Anza kutambua hivyo. Haijalishi mazingira yanakuambia nini, jiambie simo nini? Simo gizani. Ndio maana waga ninawaambia hivi, Mkristo hatakiwi kufa ghafla. Halo?
La.
Kwa sababu hayumo wapi? Hutakiwi kufa ghafla. Na mauti au kifo anapofika, unatakiwa umuone na uzungumze naye na umwambie kifo, muda wangu wa kuondoka bado. Haleluya.
Amen.
Mwambie mauti, muda wangu wa kuondoka bado, maana bado kazi haijafanya nini? Haijaisha. Kwa sababu kazi ikiisha, wa kwanza kujua anatakiwa kuwa nani?
Mimi.
Kuwa wewe, sio mauti.
Ndio.
Ifike mahali uwe kama vile Paulo aseme, vita nimevipiga, mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Yesu alifika mahali akasema, hakuna yeyote awezaye kuniondolea nini? Kuniondolea uhai wangu, bali uhai wangu ninautoa mwenyewe, nami nina uwezo wa kutoa na kufanya nini? Na kurejesha tena. Oh, sijui kama mnajua hicho kitu. Yesu alikiambia kifo, aliambia mauti ya kwamba we, hakuna anayeweza kuniondolea uhai. Kwa hiyo subiri, saa yangu ya kufika huko ikija, nitakwambia kwamba muda umefika, na wala si wewe utakayeniondoa, nitajiondoa mwenyewe. Sio, unanielewa? Na ndio maana mtu aliyeamini anapokufa, hatusemi amekufa, anasema amelala. Kwa nini? Kwa sababu ameenda kwa hiari yake, hajalazimishwa, hajasukumwa na mamlaka na nguvu ya kifo. No, kwa sababu ana uwezo wa kukataa kufa. Bwana Yesu asaidie sana. Haya mambo ya kuumwa umezidi, unaanza na kufa, na kufa, na kufa, na kufa, ndafuye, ndafuye, ndafuye.
Amen.
Oh, acha.
Amen.
Halo?
Hallelujah.
Achana na hizo habari.
Amen.
Maana hauko wapi?
Gizani.
Hauko gizani. Kwa nini uwe na akili kama za walioko gizani? Kwa nini maumivu yanapofika ulalamike kama walioko wapi? Walioko gizani. Tunaelewana sasa?
Amen.
Kwa nini kilio chako kifanane na kilio cha aliyeko wapi? Gizani. Hata kwenye msiba Paulo alikataza. Anasema, ndugu zangu, sitaki mkose kujua habari zao waliolala nini?
La.
Waliolala mauti, ili msije mkalia kama wanavyolia wengine.
Wengine.
Aya, sema simo gizani.
Simo gizani.
Rudia tena, simo gizani.
Simo gizani.
Yes, haumo gizani. Okay, sikiliza hii. Nimekuambia huu ni ukiri wa Paulo, ile Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18. Ni ukiri wa Paulo Kazi ya kwanza ya Yesu Kristo kwa Paulo. Haleluya.
Amen.
Hii story inaanzia ule mstari wa 12. Labda nikupe hiki kitu kitakusaidia kidogo kuelewa. Huu ni wakati ambapo Paulo, huyu alikuwa anaitwa Sauli, alipokuwa anachukua kibali cha kwenda kutesa Wakristo. Sio, unanielewa? Yaani kama vile ambavyo wachawi wanaweza wakawa kwenye kikao chao wakasema leo ni siku ya kuangia wale wanaosali pale WMM. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Wakajipanga leo tunaenda nini? So wanajifanyaga na yule mchungaji wao yule, leo ni siku yao. Unajua kwa nini wachawi wakiwa wamepanga kuja kuwawangia huwa wanapenda kunitajataja na mimi? Unajua sababu? Hamjui kama kabla ya kuja kuwawangia huwa wananitajataja na mimi? Hamjui hivyo? Eh? Unaona, mpo tu mnaishi. Huwa wananitajataja sababu huwa wanajua wasiponitaja hawatakufikia. Unajua hivyo? Ngoja nikwambie kitu. Mimi ndio malaika wa kwanza wa mahali hapa. Ukisikia maandiko yanasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, maana yake ni kwa mchungaji wa kanisa lile. Sasa mimi ndio malaika wa kwanza wa mahali hapa.
Ndio.
Mtu yeyote akikutambua katika ulimwengu wa roho kutokana na mahali ambapo unaabudu, sio, unanielewa sawa?
Ndio.
Maana yake amekuconnect, amekuunganisha na wito wa mahali hapa. Kwa hiyo roho inayoongoza mahali hapa, hiyo ina haki ya kukuhudumia. Kama unanielewa?
Ndio.
Na ndio maana kuna makanisa huwa yanaogopwa. Yaani kuna makanisa huko mitaani hayawezi kupigiwa debe, ilikiwemo hili la kwetu hapa. Najua hivyo. Haliwezi kufanya nini? Haliwezi kupigiwa debe kwa sababu watu wote wa giza wanajua kwamba kila anayeanza kuja kuingia hapa huwa ni lazima aanze kupotea kwenye nini? Kwenye ramani zao. Lazima aanze kupotea kwenye nini? Kwenye ramani zao. Yes, mimi najua. Kama hujui nakwambia leo ujue.
Kweli. Kweli.
Lazima aanze kupotea kwenye ramani zao. Wewe unafikiria ni makanisa mangapi leo Kigoma yako yanasema simo gizani? Unafikiria ni mangapi? Ni watu wangapi leo Kigoma wamesema simo gizani kwa neno la mchungaji aliyesimama mimbarini? Unafikiria ni wangapi? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Yes. Kwa hiyo sawa wanapoingia katika operation zao na kuhakikishia kuna baadhi yao, tena mwe mnawauliza hao wanaowaingia na kuwaroga, mwe mnawauliza. Kuna baadhi yao huwa wananikuta nimesimama kwenye milango ya nyumba yenu namna hii.
Amen. Amen.
Na wakiniona wanageuza. Yaani hamna hata kujiuliza mara mbili, wanageuka wasema hapa alishatuwahi. Ametuwahi. Alafu saa hiyo mimi nimelala zangu nyumbani nimetulia.
Amen.
Lakini wakija wanakuta nimesimama kwenye milango yenu namna hii.
Amen.
Je, kama wananielewa?
Ndio.
Yes. Na ndio maana wakiona mtu ana dalili za kutaka kuja kuanza kuabudu hapa, yani wao ndio wapingaji wa kwanza. Yani watanisema vibaya, wataongea wewe utafikiria kwamba wako wananisema, no, wako wanakuzuia wewe ili uendelee kuwa chakula yao. Kwa sababu wanajua ukafunikwa na hili wingu unaondoka kwenye orodha. Kitabu chao majina yanafanya nini? Yanapungua. Wanajua hivyo. Wanafahamu hivyo vizuri sana. Hallelujah.
Amen.
Yes, wanafahamu hivyo vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana wengine huwezi kusikia tunapigiwa debe sehemu yoyote. Wewe ukisubiria watu watupigie debe ili utukubali, utachelewa.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Utafanya nini?
Kuchelewa.
Utachelewa sana. Hata Yesu, ulisikia Yesu amepigiwa debe mahali popote?
Amen.
Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa. Nitaanza ule mstari wa 12. Sikilizeni hii. Basi katika kazi hiyo nilikuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Anasema alikuwa na mamlaka na maagizo ya watu gani? Wakuu wa nini? Yes, wakuu wa makuhani. Sawa sawa.
Ndio.
Mnawafahamu makuhani? Mnawafahamu makuhani? Hao walikuwa ni viongozi katika masinagogi ya nini? Ya Wayahudi.
Kwa hiyo hao waliokuwa wanawaagiza, kwa lugha nyingine tungesema leo maaskofu, si ndio?
Ndio.
Maaskofu na wachungaji. Kwa hiyo Paulo kibali alikipewa na maaskofu wa Kiyahudi na wachungaji wa Kiyahudi wa dini ya Kiyahudi, cha kufanya nini? Cha kwenda kulitesa hilo kanisa wanaojiita watu gani? Wa Kristo. Kwa hiyo ni watu fulani wa Mungu wanaosimamia hii inayoaminika ya kwamba ni dini ambayo wanamwamini Mungu, waliokuwa wanampa kibali Paulo cha kwenda kuua na kutesa na kufunga hao wanaomwamini Kristo. Tunaelewana sasa? Halo? Ndio maana nikwambia usisubirie watu kama sisi kupigiwa debe. Yaani usitarajie mimi nitapigiwa debe kanisani wala mtaani. Hapana. Haleluya. Kwa sababu hata Paulo kibali cha kwenda kulitesa kanisa unajua alikipata kwa nani? Kwa wakuu wa makuhani. I'm telling you, hayo mambo yapo mpaka leo. Mimi nilishakupa ushuhuda hapa, nasimama mahali fulani, mtu mmoja anakuja ananiita, "Hey, mchungaji, habari ya uzima?" Askofu mmoja wa kanisa moja anashtuka, asema, "Mchungaji? Kuna mchungaji hapa?" Askofu. Sasa hiyo mimi nimevaa zangu t-shirt na jeans na raba, yeye amevaa suit. Ana suit, full suit, tai nyekundu. Sawa sawa.
Ndio.
Anageuka, anatafuta mchungaji yuko wapi? Na wakati niko karibu yake. Sababu anachokitafuta ni nini? Ni suti. Hatafuti mchungaji. Anatafuta nini? Suti. Sababu yeye ana suti na ana tai nyekundu. Upepo anapiga inapepea tu. Kwa hiyo anasikia raha kuzunguka namna hiyo. Koti inapepea. Mzee kijana wewe unaongea na mchungaji nani bwana? Mimi ni askofu. Anasema no, naongea na mchungaji huyo. Anageuka nyuma. Macho yake bado hayataki kukubali kwamba huyo ni mimi. Huyo. Na mimi nikanyosha mkono nasema amina. Amina mtumishi, uko salama? Niko salama mchungaji. Mbona unaonekana? Na mimi naonekana. Naonekana kwa wale wote wanaostahili kuniona.
Amen.
Yule askofu akanitazama. Sema wewe ni mchungaji? Nikamwambia si umesikia amesema? Si umesikia amesema? Aha. Wewe unachunga wapi? Mbona sikufahamu? Haleluya. Mchungaji. Kabla hata sijatoa majibu, anaondoka anaingia kwenye duka moja kuna jamaa yake anasema, hii kanisa limevamiwa kabisa. Yaani kanisa, anasogeza na kitabu chake, kanisa limevamiwa kabisa. Kanisa limevamiwa kabisa. Unasikia eti na huyu ni mchungaji. Ni mchungaji. Bwana akaniambia angalia miguu yake, ona miguu yake. Aliwahi kuugua funza hiyo. Haleluya.
Amen.
Kweni makini sana wana wa Mungu. Ninyi hammo gizani.
Amen.
Tazama, askofu anamtafuta mchungaji kwa kuangalia hivi. Anatafuta macho. Sikia, huwa nikiingia mahali penye watumishi wa Mungu wa kweli, huwa sijitambulishi. Hii ilishanitokea mara kadhaa. Safari moja niko natoka Dar es Salaam, natakiwa nisafiri jioni. Basi langu linasema safari ni usiku. Nikasema kijana wangu anasema sasa Dar es Salaam mara nyingi makanisa mengi ibada ni jioni. Ibada ni za nini? Zinaanza saa 11. Nikamwambia okay, twende basi ibadani kwanza. Alafu saa ya kusafiri ikifika bora nitokee wapi? Ibadani. Tukaingia kanisani. Ile nafika ninaketi tu. Yule mtumishi akasema, kuna mtumishi wa Mungu ameingia hapa. Malaika ananiambia kuna mtumishi ameingia hapa. Na tumeingia watu kama wanne kwa pamoja. Sasa ni nani? Hajasema watumishi, anasema mtumishi. Na mimi nikabunda tena nikainama. Nikaweka kichwa changu chini. Akasema amejificha, sasa ngoja. Umevaa nguo ya rangi hii, suruali yako ina rangi hii, kiatu chako kina rangi hii. Una umri wa miaka hii. Simama. Na jina lako la ukoo ni Manyema. Simama. Niliyekuwa naye akaniambia ni wewe.
Nikamwambia nilijua toka naingia hapa. Nikasimama. Akashangilia sana. Akasema mpaka mafuta wa Bwana. Karibu sana. Nikamwambia asante sana. Sina suti, sina kaunda suti. Simple. Akaniambia najua kanuni yako haupendi kukaa viti vya mbele. Nikamwambia ubarikiwe sana. Akaniambia lakini sasa itabidi ukae kiti cha mbele cha hivi navyo ni vya mbele sasa. Kuna vile vya mbele vya huku. Si unaona huku kwangu sikuwekaga hivi viti. Sasa hizi tungekuwa tumekaa tumepanga huku masofa ya maaskofu. Ila sijasema msininunulie sofa, ninunulieni la kwangu ila mweke pale. Si kama unanielewa? Sasa kama kule wananunua masofa wanayaweka hapa. Hapa wanatandika na mazuria. Yaani pamoja na zulia ili kunakuwa na zulia lingine hapa. Maaskofu ni sawa, wanastahili. Sawa sawa. Ila mimi mpango kazi huu Mungu sijaongea naye hivyo. Mimi mpango kazi ni wa viti vya mbele vya namna hii. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo mkininunulia sofa mliweke hapa. Na muweke na meza hapa.
Amen.
Okay. Labda hamtaki nitanunua mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akaniambia mtumishi, naona katika ulimwengu wa roho hauna protocol ya kukaa mbele. Sehemu ya mbele unayokaa ni hapa, ni kwamba utoke hapo katikati basi uje ukae hapa. Nikahamia kile kiti cha mbele. Nikasema na hata hivyo bahati mbaya ni kwamba tumeona hapa pamejaa. Asili yangu napenda nikiingia ibadani nikae wapi? Nikae mbele. Ila sikutaka kudisturb watu kwa maana tumeingia chelewa. Si unanielewa? Hizo shuhuda ninazo nyingi. Lakini ukija Kigoma kuna askofu anakutafuta, anatafuta suti. Anatafuta suti. Yaani mimi ukishaanza kutafuta suti na tai, najua ni kipofu anayeongoza nini? Vipofu. Wala sihangaiki na wewe. Sababu maandiko yanasema wako vipofu waongozao nini? Waongozao vipofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes. Kwa hiyo hata kanisa la kwanza liliteswa na viongozi wa nini? Wa dini wakubwa. Viongozi wa dini wakubwa ndio waliotoa kibali kwa kanisa kuteswa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Huyo ni Paulo anaeleza ushuhuda wake mbele ya mfalme. Akasema, mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwanga wa jua. Huyu ni Paulo anamwambia mfalme, niliiona nuru inayozidi mwanga wa nini? Ipitayo mwanga wa jua, ikanimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote, tukaanguka chini sote. Ni Wakristo. Sio kila mtu anayeanguka chini kanisani ni mapepo. Tunaelewana sawa sawa? Kwanza mapepo mara nyingi huwa hayaanguki, ni mabishi. Tunaelewana eh? Mapepo mara nyingi huwa hayafanya nini? Ni mabishi. Hamyaonaje? Hata ukiagusa tu anataka apigane na watu 100. Huwa mnaona? Sasa mtu kama huyo anaanguka.
Ndio. Hapana.
Sio kila anayeanguka kanisani ana pepo. Mara nyingi pia huwa tukijaa nguvu za Mungu, huwa zikifika zinafika na utiisho huo. Sawa sawa?
Ndio.
Yes. Huwa tunaanguka pia hata kwa nguvu za Mungu. Ule uwepo wa Bwana huwa tunaanguka pia. Huyu ni Paulo. Anasema ule mwanga uliposhuka, alikuwa hana pepo hata hivi, hata moja. Anasema ulikuwa na mwanga mkali zaidi ya jua, kupita mwanga wa jua. Anasema huo ukanimulika. Anasema tukaanguka mimi pamoja na wale waliofanya nini? Yaani maana yake ule uwepo wa Bwana ulipofika, yeye pamoja na watu wote waliokuwa wamemzunguka nini? Chini. Tunaelewana? Umeiona hiyo eh? Yes. Kwa hiyo mwe mnaona pia hiyo, kuna watu ambao pia wanadhani kila anayeanguka kanisani ana mapepo. Hapana. Lakini pia mtu akianguka kwa pepo ni vizuri, kwa maana ya kwamba ni saa ya uhuru wake imefika. Sio, unanielewa? Sababu Wakristo pia huwa ni washamba washamba. Akiona pepo imelipuka kwa mtu au mtu ameanguka kwa pepo, anashangaa, hata yeye ana pepo. Sasa kwani unafikiri wewe unajuaje kama huna pepo? Sio, unanielewa? Inawezekana unalo lakini halija manifest. Lakini pia inawezekana unalo la kuingia na kutoka. Likiona umekuja maeneo kama haya linakusubiri nje. Tunajuaje? Nilishaambia mapepo ni mengi sana na influence yake ni kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo mwache kutembea kwenye ufahamu ambao si sahihi.
Anasema tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema. Sio tukasikia sauti, walianguka wote, lakini aliyesikia sauti ni nani? Paulo. Hajasema tukasikia, anasema nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania. Sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ndio sauti ya kwanza aliyosikia. Sentensi ikaendelea ikasema, ni vigumu kwako kuupiga teke mchokoo. Sema ni vigumu kwako kuupiga teke mchokoo.
Ni vigumu kwako kupiga teke mchokoo.
Sasa mchokoo watu wengi waga hamuelewi ni kitu gani. Mchokoo ni kifaa ambacho kinafanana sana na nini? Na mkuki wenye ncha kali. Sawa? Mkuki ule wa chuma. Ulishawahi kuona kwenye mkuki wako na sehemu ile ya mbele ambayo inakuta kuna upana, alafu na sehemu ile ya chini ambayo kuna kama kasindano hivi.
Ndio.
Ile ndio mchokoo. Sasa maandiko Yesu anamwambia hivi Sauli ya kwamba kulitesa kanisa, kuwatesa watoto wa Mungu ni sawasawa na kuchukua mguu wako ukapiga kwenye nini? Kwenye ile ncha ya ule mkuki. Kama ningekuwa wewe ningepiga makofi mpaka Yesu anarudi. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Ningepiga makofi mpaka Yesu anafanya nini?
Narudi. Amen.
Ya, kwa sababu ningesema na hivyo ndivyo nilivyo. Yeyote anayeninyanyasa yuko anapiga teke nini? Sio, unanielewa? Yeyote anayenisogelea kwa ubaya anapiga teke nini?
Chokoo.
Yeyote anayenikaribia kwa ubaya anapiga teke nini?
Chokoo.
Unaelewa sawa sawa? Na kwa mimi ningepiga makofi mpaka Yesu anarudi. Ni rahisi tu na kusema yes, hivyo ndivyo nilivyo. Kwa sababu Yesu amesema kanisa ni kama vile chongo ya mchokoo. Ukipiga teke nani anaumia? Nani anaumia? Yes. Huyo ndio mimi. Na wachawi wote wanajua hivyo. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ile mchawi anakubandika cha kubandika, alafu anashangaa maumivu anaanza kusikia yeye. Tena mara saba zaidi.
Amen.
Kwa sababu ni vigumu kumpiga teke nini?
Chokoo.
Mchokoo. Sikiliza, hivyo ndivyo unatakiwa ujichukulie. Yaani akili yako inapokea na unakiri ya kwamba hakika hivyo ndivyo nilivyo. Na hata saa unatembea unajitazama hivyo, unajitazama kama mtu ambaye hawezi pigwa teke na mtu yeyote, maana anayekupiga teke anapiga teke nini?
Chokoo.
Unaelewa sasa? Na vile unavyoamini moyoni mwako ndivyo unavyokiri kwa kinywa chako, na wokovu unakufikia saa hiyo.
Amen.
Wachawi, uchawi mmeupewa kwa neno la Mungu, lakini hamuutumii. Ni rahisi sana. Hilo tu la kutosha kuwa mtu ambaye si wa kawaida, la kutosha kuwa mtu wa kuogopwa na kila mbaya, kila mchawi. Kwa andiko ile anatosha kufanya nini? Kukuogopa. Kwa andiko tu hilo. Simama katika maombi yako, tamka ya kwamba yes Bwana, kama ulivyosema, kanisa lako mimi niliyesimama hapa ni kama mchokoo, na yeyote anayenipiga teke haiwezekani. Yesu alisema ni vigumu kupiga teke mchokoo, isipokuwa kwa asiyekuwa na akili. Maana asiyekuwa na akili itabidi apige, akiumia ndio atajua amepiga nini. Sio, unanielewa sasa?
Ndio.
Hilo latosha kuleta wokovu mahali ulipo. Anasema nami nikasema, mstari wa 15, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye unaniudhi. Haleluya.
Amen.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya unayoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. What a message. Yesu anamwambia Sauli, nimekuweka uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya unayoyaona, sawa sawa na yale ambayo utayasikia au yapokea kwa mimi, kwa jinsi nitakavyoyadhihirisha kwako. Aish. Wala mjaelewa. Ngoja nikusomee kwa lugha nyingine. Ngoja nikusomee kwa lugha nyingine. Mstari ule wa 15. Ule mstari wa 15. Mstari wa 15. Mstari wa 15. So I said, who are you Lord? Wewe ni nani Bwana? And he said, akasema, I am Jesus whom you are persecuting. Mimi ni Yesu ambaye unaniudhi.
But rise and stand on your feet. Lakini simama, inuka na usimame kwa miguu yako. For I have prepared to you, I have prepared to you for this purpose. For I have prepared to you for this purpose. What? Anasema maana nimekuandalia hili kwa ajili yako. Nimeandaa, kwa maana nimeandaa. Kuna vitu nimeandaa viwepo kwa ajili yako, kwa ajili ya kusudi hili. Kwa hiyo vipo vitu kwa ajili yake, na hivyo vitu ni kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha ya nani? Ya Paulo. Tunaelewana sawa sawa? Sikiliza, sikiliza. To make you a minister and a witness. Kukufanya uwe mtumishi na shahidi. To make you a minister and a witness both of the things which you have seen and of the things which I will yet reveal to you. Uwe mtumishi wa mambo haya mawili, wa mambo haya uliyoyaona na yale mambo ambayo bado sijakufunulia leo. Kwa hiyo Paulo anaitwa akawe mtumishi na shahidi wa mambo aliyoyaona. Unaposema nimekutana na Yesu au nimemwona Yesu, ushahidi wako ama ushuhuda wako ni nini? Ni kipi ulichokiona siku ulipokutana na Yesu, siku ulipomwamini Yesu, siku ulipompokea Yesu? Ni nini ulichokiona? Maandiko yanasema wewe unafanywa kuwa mtumishi na shahidi kwa ajili, kwanza ni kile ulichokiona saa ulipokutana na nani? Na Yesu. Ndio ushahidi wako na ushuhuda wako wa kwanza. Anasema jambo la pili, Yesu anasema na pia utakuwa shahidi na mtumishi wa mambo ambayo nitayafunua kwako. Haleluya.
Amen.
Ndio maana haumo gizani.
Amen.
Sikiliza, wewe ni mtu ambaye Bwana anafunua siri zake kwako kila siku. Anafunua siri zake kwako kila wakati.
Amina.
Anafunua siri zako kwako kila muda. Halo?
No.
Hey. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nani? Anasema nani? Eh? Vincent. Vincent. Ndio jina lako. Mtu mmoja ampe 5,000 yule mtoto tafadhali. Check, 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 imeanza kunishangaza. Hakuna, nimesema 5,000. Unafanyaje? 5,000 kwa yule mtoto, pelekeni. Very good. Asante. Makofi kwa ajili yake. Vincent. Naona pasa hata kumuona hukumuona. Very good. Kwa nini? Mnajua sababu? Hamjui? Kuna saa yamepigwa makofi mtu mmoja tu kanisa zima. Hamkusikia? Mlisikia? Alipiga mtu mmoja tu kanisa zima makofi. Alikuwa yule. Unajua kwa nini alipiga makofi? Unajua kwa nini? Alinielewa. Of course, niliongea kitu ambacho nilitarajia wote mngepiga makofi, lakini alipiga peke yake. Wengine mlikuwa mnanishangaa tu. Malaika Bwana akaniambia mtazame. Na yeye alipoona kanisa zima mnamshangaa, yeye akanyuti. Inabidi na sasa ajifanye kama vile hayuko kwenye uwepo. Mwana akaniambia mpe haki yake. Barikiwe sana Vincent. Yes, barikiwe sana. Nilisema haumo gizani, maana wewe ni mtu ambaye Bwana anafunua siri zake kwako. The guy clapped. Yule akapiga makofi. That one. Sikia. Hauko hivyo kama hauishi hivyo. Kama Bwana hawezi kufika mahali akafunua siri zake kwako. Siri za ufalme kama haziwezi kufunuliwa kwako, na kuhakikishia hauko salama. Hauko nini? Hauko salama. Na aliyegundua hiyo siri ni Vincent peke yake. Wow, that's amazing. Ajabu sana. Bwana akamwambia hivyo Sauli ya kwamba hiyo ndio saa Yake ya ushuhuda. Akamwambia Bwana, akamwambia Sauli ule mstari wa 17 ya kwamba 16 anasema, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya unayoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. There is a great message here. Bwana anamwambia Sauli ya kwamba nitakuokoa na watu wako na watu wa nini? Wa mataifa. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba anapobeba ule ushuhuda na ule ujumbe huko anakoelekea kutangaza, atakutana na ndugu zake ambao watakuwa tayari kutaka hata kufanya nini? Kumuua. Bwana anasema nitawajibika kukuokoa. Nitakapokuagiza uende kwa mataifa na wao watathubutu kukuua, Bwana anasema mimi nitafanya nini? Nitakuokoa. Anasema nikikuokoa kwa watu wako na kwa watu wa nini? Wa mataifa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huo ni wito wa Paulo ambaye ni Sauli. Anasema lengo la watu ni nini? Ndio pale tuliposoma mstari wa 18, wafumbue macho yao na kugeuza waache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani yao, kwa imani iliyo kwangu mimi. Hiyo ndio ilikuwa story ya Paulo saa alipokutana na Bwana. Sasa nimekueleza leo, kazi yangu ni kukwambia simo wapi, simo wapi, simo wapi.
Gizani.
Okay, sasa simama kwa miguu yako. Kila mmoja mchana wa leo unakwenda kuliambia kila tatizo linalokukabili, kila shida inayokukabili ya kwamba mimi simo gizani. Unajua kuna watesi na maadui, unajua kuna dhiki na tabu, unatakiwa mchana wa leo uziambie mimi simo gizani. Sijui kama unanielewa sasa. Search ndani yako na uanze kukiambia kila kilichokukalia vibaya ya kwamba simo gizani, simo gizani. Na hivyo kitajua kabisa ya kwamba hakina haki ya kuendelea kusalia hapo kilipokaa. Umekuwa na ugonjwa, umekuwa na shida ya muda mrefu, liambie leo ya kwamba simo gizani, na kwa sababu hiyo hauna haki juu ya maisha yangu, hauna haki juu ya mwili wangu. Ni mtu ambaye unakataliwa na familia, unapingwa na familia yako, hauna mtetezi. Liambie anga hilo ya kwamba mimi simo gizani, simo gizani, simo gizani, simo gizani.